Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba duniani kote ya kwamba tarehe rasmi ya tamasha letu pendwa, tamasha letu kubwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024, tamasha ambalo litafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kawaida Simba Day hufanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kutokana na ratiba ya TFF tarehe 8 ya mwezi wa 8 tunaanza ligi ya Ngao ya Jamii. Under so circumstance imetulazimisha kuirejesha Simba Day nyuma na tumeichagua tarehe 3 ya mwezi wa 8, siku ya Jumamosi, kwa ajili ya siku yetu ya Simba Day. Lakini kabla ya tamasha la Simba Day inatanguliwa na wiki ya Simba ambayo probably inaanza tarehe 26, 27, yaani wiki moja kabla ya siku ya tukio, ambayo hiyo itakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali, matukio ya kiburudani na matukio ya kijamii yataigubika siku nzima ya wiki ya Simba Day, kwa maana ya kwamba tutakuwa na mabonanza mbalimbali, watu watakutana, wana Simba wanacheza, kuimba na kufurahi. Lakini tutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii, kutoa damu, kutoa misaada kwa watoto yatima, kwa watu wasiojiweza, makundi maalum. Tutakuwa na shughuli mbalimbali, na shughuli hizo za kijamii tunazifanya worldwide, tunazifanya popote ambapo wapo wanasimba, shughuli hizo tunazifanya. Na wanasimba wote ambao wananifuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, tutakapoitangaza mbiu au tutakapopuliza parapanda la kuanza kwa wiki ya Simba, wanasimba wawe tayari wamejipanga kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo husika, ama kushiriki mabonanza ya wenyewe kwa wenyewe. Mnacheza wanasimba wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kuhanikiza ile wiki ya Simba.
Ahmed Ally huyo na mbwembwe chungu nzima. Lakini kuhusiana na ratiba ya matukio yatakayofanyika katika siku hiyo ya tamasha, Ahmed Ally ameendelea kusema kwamba ratiba ya matukio yote imeshakamilika na kinachosubiriwa sasa ni kukamilika kwa mazungumzo na vilabu vilivyokusudia ambavyo Simba imekusudia kuvialika siku hiyo.
Ndio tupo katika mazungumzo na baadhi ya timu na tunaelekea pazuri, lakini sehemu kubwa ya maandalizi imekamilika. Listi ya wasanii tayari imesha, nikutajie? Tayari listi ya wasanii imeshapatikana, tupo katika mazungumzo nao na ratiba nzima ya siku nzima tayari imeshapangwa. Kifupi ni kwamba tamasha letu limeshakamilika, kilichobaki ni kufanyika. Na nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwaomba wanasimba, tukishatangaza kuanza kuuza tiketi, mwanasimba usijiulize mara mbili, nenda kanunue tiketi yako ukae nayo mkononi. Mwaka jana tumepata usumbufu mkubwa, watu wakilalamika kuhusiana na tiketi. Tiketi ziliisha siku mbili kabla ya tukio. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea Tanzania hii, lakini kwa Simba Sports Club tulifanikisha hilo. Sasa mwaka huu tukianza kuuza tiketi, ambayo tunakusudia kuanza kuuza tiketi wiki mbili kabla ya tamasha la Simba, basi tukianza kuuza tiketi, mwana Simba usianze kujifikiria fikiria, moja kwa moja nenda kanunue tiketi yako ili kuepusha usumbufu. Na tamasha la Simba Day sio kitu cha kukosa mwana Simba. Yaani unaweza ukakosa vitu vyote duniani, lakini usithubutu kukosa tamasha la Simba Day, kwa sababu unakuwa umekosa kitu kikubwa vibaya mno katika maisha yako.